Nikiwa naye timu moja.
Kuna timu moja.
Kwa sababu most of my time mimi career yangu nimetumia Azam. Mara nyingi nikiwa katikati niko na Sure Boy na kipindi kile uko na Bocco, nakuwa niko comfortable na amani kabisa. Najua timu tutacheza vizuri na matokeo tutapata.
Hapo hapo kwa Bocco. Bocco umecheza naye muda mrefu sana. Na toka unaingia Azam.
Ya tangu naingia Azam, yeye ndo mchezaji, yeye ndo roommate wangu. Mwanzo kabisa roommate wangu alikuwa Philip Alando ambaye sasa hivi ni manager wa Azam. Kwa sababu tumeingia wadogo wadogo, yeye ndo nilikuwa na share naye room. Baada ya hapo msimu uliofuatia nikawa nakaa na Bocco hadi anaondoka hivi juzi. Yeye ndo roommate wangu.
Sasa hivi unakaa na nani?
Sasa hivi niko nakaa na Mbaraka Yusuf.
Niambie, ulizipokeaje taarifa za John Bocco kuondoka?
Ni shock unajua, lakini mimi mcheza mpira, yeye mcheza mpira na wengine watacheza mpira, tunajua maisha yetu yalivyo. Kwa mcheza mpira hana sehemu permanent. Yaani sehemu yako permanent ambayo unatakiwa uipiganie ni nafasi yako ya uwanjani tu. Haijalishi utakuwa timu hii au timu nyingine. Lakini kubadilisha timu ni vitu vya kawaida, hata Ulaya tunaona. Kwa mimi namtakia kila la heri huko alipokwenda, na mimi nitaendelea kupambana na kuisaidia timu yangu kwa sababu yeye anafanya kazi sehemu nyingine, mimi nafanya kazi sehemu nyingine sasa hivi.
Naamini kwa sababu umekaa naye muda mrefu na ni katika timu moja, hususan chumba kimoja mlikuwa mnakaa. Naamini kuna vitu vingi mlikuwa mnaongea, mlikuwa marafiki mnaelewana, ndio maana mkakaa muda wote huo. Hebu niambie alipokuja kuletea taarifa, bwana, mimi najua kabla sijatoka huko mnaongea kishikaji, mwanangu, ni kweli unaenda Simba au hujaenda? Ulimwambia nini au alikwambia nini kabla hajaondoka? Kwa tuanze, alikwambia nini?
Sasa tunaongea vitu vingi, tunaongea kwa simu kwa sababu wakati anaondoka Azam, mimi nilikuwa nipo camp timu ya taifa, yeye hakuwepo. Kwa sababu hata mechi ya mwisho tunacheza Azam ya msimu yeye hakuwepo, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kwenye simu hadi siku ile tunacheza mechi, mimi na yeye tunaongea kwenye simu tu, bwana vipi vipi, poa poa, kila la heri bwana kwenye mechi. Kwa hiyo hata wakati anaondoka alinipigia simu, mwanangu mimi hiki na hiki na hiki, kwa sababu yeye rafiki yangu kama ndugu yangu. Kwa
Alikwambia nini? Alikwambia nini?
Yes, ameondoka bwana, yeye ameondoka. Alinipa taarifa kwa yeye ameondoka na ameshafanya maamuzi, ameenda timu nyingine. Mimi nilichomwambia nilimtakia kila la heri kwa sababu haya ni maisha. Ya yeye akishakwambia mimi namsupport 100% na anaheshimu maamuzi yake 100%. Whether yuko Azam au hayuko, kokote atapokuwa akinipigia nitampa support 100%, tutaongea na bado tunawasiliana na tunaonana kama tulivyokuwa Azam. Tofauti tu ni ofisi, mimi nafanya sehemu nyingine, anafanya ofisi nyingine.
Wewe ulimwambia nini alipokuambia anaondoka?
Mimi nimwambia kila la heri kwa sababu yeye ni mtu mzima, alikuwa ameshafanya maamuzi yani. Ameniambia, alinipa taarifa. Mimi nikamwambia tu kila la heri ndugu yangu, nakwambia kila heri unapokwenda, ya Mungu akuongoze.
Moja kati ya uhamisho au usajili ambao umewashtua wengi katika dirisha hili ambalo limefungwa juzi juzi kwa Tanzania katika usajili ni uhamisho wa Bocco kutoka Azam kwenda Simba. Umekuwa ukihusishwa na vitu tofauti sana. Kila mtu amekuwa akizungumza wake. Wengine wakiamini ndani ya AzamFC kuna tatizo labda, kwa sababu umeondoka wachezaji wengi zaidi ya watano au zaidi ya wanne, wachezaji wakubwa wameondoka Azam. Azam kuna nini?
Azam kuna timu ya mpira wa miguu ndio iliyopo. Siwezi kuongelea kuhusu Azam, siwezi kuongelea kuhusu walioondoka kwa sababu Azam ni taasisi, mchezaji ni mfanyakazi. Kwa hiyo ana maamuzi ya kuchagua anapotaka kufanya kazi. Azam ni taasisi, inamchagua yupi wanataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo naheshimu maamuzi ya Azam, naheshimu na maamuzi ya wote walioondoka na wote waliobaki pia.
Bocco aliachwa au aliamua kuondoka mwenyewe?
Bocco alimaliza mkataba wake. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa mikataba labda mwaka mmoja, miwili, mitatu, mingapi. Kwa hiyo unapomaliza mkataba wako, mnakaa unaongea, labda anataka kuendelea, mnakubaliana. Yaani maana mkataba nafikiri hata wewe unajua nini maana mkataba. Kwa hiyo mkataba wake uliisha, akaamua kutafuta changamoto nyingine. Sijawahi kuamini katika hizo. Mimi naamini unapata ulichokipanda. Nikijiandaa vizuri nitapata matokeo mazuri ya mechi au ya msimu. Kwa hiyo hata ikitokea msimu mnakuwa nafasi ya 5, ya 6, mimi huwa naamini tulijiandaa kuwa hivi. Ila huwa siamini labda kuna mtu kamefanya kitu kingine. Kwa hiyo most of my focus inakuwa ni kuweka effort kadri ninavyoweza nipate matokeo mazuri mimi pamoja na wachezaji wenzangu wengine.